Hivyo asubuhi ya leo nataka kunena kuhusu kukua baridi. Kuwa nini? Baridi. Bwana apewe sifa. Kuna mambo ambayo inaweza changia Wakristo kukua baridi. Vile unavyojua kwamba katika kitabu cha Revelation inasema kwamba kuna moto, kukua moto, kukua lukewarm na kukua baridi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo leo nazungumza kuhusu kukua nini? Baridi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Vile watu huingia kuwa baridi, vile watu kuwa baridi, na unapata kwamba licha wanaingia kanisani lakini wamekuwa baridi. Amen. Mara mingi tunachukua kwamba mtu kuwa baridi labda ni mtu ambaye haingii kanisani. Haleluya. Huenda unaweza kuwa unaingia kanisani lakini wewe ni mbaridi. Haleluya. Kitabu ni Mathayo, Matthew chapter number 24, Mathayo 11, Mathayo 24 mstari wa 11. Matthew chapter number 24 verses number 11 na tuende hadi number 13. Mathayo 24. Mtanisomea kwa Kiswahili na mwingine kama kuna Biblia Kizungu, tutangulie na Kizungu kwanza. Matthew 24:11. Yule aliye na Biblia Kizungu asome, alafu tena tusome Kiswahili tuone vile ambavyo inavyosema mtu kuwa baridi. Uko kanisani lakini uko baridi. Kanisa tunapigwa vita, mnaposema unaona maji inakuja, maji machafu inaingia kanisani, hiyo ni kufanya kanisa likuwe baridi. Matthew 24:11 hadi 13. Soma kwa Kizungu.
Matthew 24:11 to 13. And many false prophets will arise and lead many astray. 12. And because wickedness is multiplied, most men's love will grow cold. 13.
Wachia tu hapo.
But
Most men's love will grow cold. Bwana apewe sifa. Because of wickedness, more we shall lack love. Na wengi watakuwa nini? Baridi. Bwana apewe sifa. Kiswahili.
Tusome. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa.
Amen.
Amen.
Manabii wengi wa uongo watatokelezea, na kwa sababu ya maasi mengi upendo wa wengi utapoa. Haleluya. Manabii wengi wa uongo watatokelezea, na kwa sababu ya mawazi mengi, kwa sababu ya maasi yatakapokuwa mengi, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi ukipoa, unakuwa wewe ni mbaridi. Haleluya. Upendo wa wengi ukipoa, wewe utakuwa umekwisha kuwa baridi. Licha unaingia kanisani, lakini wewe ni mbaridi. Haleluya. Si ati ya kwamba hautaingia kanisani, si ati ya kwamba utaingia kwa nyumba, utakaa kwa nyumba. Licha utakuwa unaingia kanisani, lakini utakuwa wewe umekwisha kuwa mbaridi. Haleluya. Mara mingi tunachukua ya kwamba mtu kuwa baridi ni yule ambaye ameanguka kwa imani, ni yule ambaye ni mtu wa mataifa, ni yule mtu ambaye hayajua Mungu. Lakini kwa sababu ya maasi, unaona ndoto imesema ya kwamba usijipende ukakose kupenda jirani yako. Bwana apewe sifa. Na usije ukapende Mungu kama haujapenda kanisa. Haleluya. Kwa hivyo panapokosa upendo, ujue kuna ubaridi. Haleluya. Panapokosa upendo, ndio maana unaona ujumbe kwa mtumishi wa Mungu anasema kwamba jambo ambalo alisema ya kwamba mjue ya kwamba tusijipende kama haujapenda jirani yako, na usipende Mungu kama upendo haupo kwa kanisa. Kwa maana upendo kama hauko kwa kanisa, upendo wa Mungu hautakuwepo. Haleluya. Kwa hivyo, na kwa sababu ya maasi, haya maasi inasababisha upendo wa wengi kupoa. Haya maasi Inasababisha watu wanaingia kanisani lakini wako baridi. Akai kwa nyumba. Si hata anazuzia kuingia kanisani. Yeye anaingia kanisani, lakini yeye amekwisha kuwa mbaridi, amekwisha poa kwa sababu ya maasi ambayo yametokelezea. Haleluya. Biblia inasema kwamba manabii wengi wa uongo watatokelezea. Kanisani tunaweza kuwa na manabii wa uongo. Kanisani kunaweza kuwa na unabii wa uongo ambayo itafanya mtu upendo ukapoa. Haleluya. Upendo kwa mtumishi wa Mungu ukapoa. Haleluya. Kwa hivyo unapotoa unabii, toa unabii ukijua kwamba hiyo unabii ni ya Mungu, isiyo unabii ya uongo. Toa unabii ukijua kwamba hiyo unabii isifanye Mkristo, isifanye mtu awe baridi. Haleluya. Toa unabii kulingana na vile ambavyo Mungu amekunenea. Unajua wengine tunaposema unabii, after being excited, labda kuna jambo ambalo msisimuko fulani umepata unapokuwa katika maombezi, ukawa na msisimuko fulani, na hiyo msisimuko inakufanya unatabiri, na hiyo utabiri ama hiyo unabii yako inakuwa unabii ambayo si ya Mungu, ni unabii ambayo ya msisimuko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu anasema kwamba manabii wengi wa uongo watatokelezea, na watakapotokelezea maasi yatakuwa ni mengi, na maasi yakiwa mengi, upendo ya watu itapoa. Tunapotoa unabii, angalia unabii vile ambavyo Mungu anakunenea. Usitoe unabii kwa sababu ya msisimuko fulani, kwa sababu unaweza simama kwa madhabahu, unaweza simama kwa madhabahu na niseme for example, wale ambao wanahitaji watoto, niwaambie Mungu ananiambia, niseme kwa madhabahu, niseme Mungu ananiambia mwaka huu yule ambaye hatatafuta mtoto, Mungu ananinenea mwaka huu utapata mtoto. Haleluya. Alafu mwaka ishi, mwenye alikuwa anataka mtoto hajapata. Hiyo unabii ni ya Mungu ama ni ya uongo? Si ni ya uongo? Amen. Kwa sababu yule mwenye alikuwa anataka mtoto, umesema Mungu wangu amesema, Mungu amesema mwaka huu haitaisha kama hamuna mtoto. Hiyo natabiri, hiyo ninawanenea. Kwa hivyo hiyo unabii itafanya Mkristo akuwe mbaridi. Amen. Kwa sababu utakapomwambia siku nyingine atakuwa na kumbukumbu, ulisema nitapata mtoto, mpaka sasa hivi sijapata mtoto. Haleluya. Usione wanabii wa uongo ni wale wenye mnaona huko nje wanaopea mafuta, wanaopea chumvi, wanaopea maji. Kanisani unapotoa unabii, thibitisha, dhihirisha huo unabii ni wa Mungu, isije ikaangushe mpendwa akuwe mbaridi, kwa sababu atakapokuwa na neno mengine atachukulia ni kama unabii ambayo nilinenewa wakati ule na haikutimizwa, kwa sababu kila unabii lazima utimike. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mungu kama amekuambia ombea wenye wanahitaji watoto, enda vile Mungu amefanya nini? Amekunenea. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya excitement, kwa sababu ya msisimuko, Mungu amekuambia ombea wale ambao ni watasa. Kwa hivyo wewe unachukua jukumu la kuanza kusema Mungu ameniambia niwanenee kupata watoto na hata mwaka hii. Sasa wewe unaongeza na hata mwaka hii haitaishi. Na Mungu hajakuambia hata mwaka hii haija. Sasa hiyo excitement, kwa sababu Mungu amekupa ujumbe, hiyo msisimuko, unapeana time frame, unakuwa nabii ya uongo. Haleluya. Na hiyo nabii ya uongo itafanya dada ama ndugu akuwe baridi. Amen. Hatakuwa anaingia kanisani, lakini hata unaposema Mungu ameniambia, anasema mimi niliambiwa na haijawahi tendeka, kwa hivyo mimi siamini. Haleluya. Mimi niliambiwa, nikapewa muda, nimengoja muda imepita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unabii wa Uongo utakapoongezeka ndipo kanisa watu wanazima, watu wanaanza kuwa baridi. Sio watu wanaanguka kwa imani, lakini wanakosa kuamini ile ujumbe wa Mungu. Haleluya. Itakuwa vigumu sana kueleza watu hii ujumbe ni Mungu amenenea. Kwa hivyo tunaposema unabii, Mungu anapotupa ujumbe, Mungu anapotupa habari, usiongezee kile ambacho Mungu hajakuambia. Haleluya. Usipeane muda kama Mungu hajakuambia muda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Excitement, yani msisimuko. Umekuja umeombea mgonjwa. Umeombea mgonjwa. Mungu anakudhihirishia huyu mgonjwa anapokea uponyaji. Haleluya. Bwana apewe sifa. Halafu unasema kwa sababu Mungu hiyo msisimuko, Mungu amekuambia huyo mgonjwa hii magonjwa inaisha. Unakuwa na msisimuko ya kusema hata jioni itafika kama umetembea. Jioni ifika hujatembea. Hiyo unabii itakuwa ni ya uongo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shetani huingia kanisani. Sasa unaingia mahali ambapo maji chafu inatafuta mifereji zetu. Bwana apewe sifa. Maji chafu inatafuta mifereji zetu. Maji chafu inatafuta kuchafua imani zetu. Haleluya. Kwa sababu tumejitakasa, tunaomba Mungu atuzungumzie. Tunaomba Mungu anene pamoja na sisi. Kwa hivyo maji chafu inaanza kuja kwa mbio, ichafue ile ujumbe ambayo Mungu ametuandalia. Haleluya. Ilete uongo katika madhabahu ya Bwana. Na Mungu anasema kwamba madhabahu ya Bwana isiwe na uongo. Kwa hivyo hayo maji chafu itakapokuwa inateremka kwa mbio, inatafuta kuchafua maji yetu safi. Haleluya. Kwa sababu anataka kuingiza uongo katika ibada zetu. Anataka kuingiza uongo katika maombi yetu. Kwa hivyo hizo misisimuko zitaleta maji chafu. Mungu anapokuambia kitu, unapata msisimuko fulani ya kuongezea kitu ambacho Mungu hajakuambia. Haleluya. Kanisa tuchunge sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Mungu anapozungumza na wewe, tena ujumbe yenye Mungu amekupea. Usiongezee kwa sababu ya msisimuko. Usiongezee kuonyesha kwamba maybe you are more powerful. Nena kile ambacho Mungu anakuzungumzia, kwa sababu naye shetani amepanga kuchafua ile imani Mungu ameweka ndani mwetu. Hiyo maji machafu inapoteremka inataka kuchafua ya maji safi, na Mungu anasema kwamba kupitia kwa hili neno tutazuia maji machafu. Haleluya. Nena kulingana na vile Mungu amekuzungumzia. Nena kulingana na vile Mungu anavyokunenea. Usije ukaongezee. Mungu amekupa ujumbe nawe unaongezea vitu zako ambapo zitakuwa unabii wa uongo. Na Biblia inasema kwamba nyakati za mwisho itakuwa na kusudi hii nabii ya uongo iingie, ndiposa watu watoke kwa njia, ndiposa watu wakose kuwa na tumaini katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini tukiwa na mwelekeo, ndio maana Mungu anasema kwamba mfuate utaratibu. Haleluya. Mungu kuambia mwaka huu amesema wanene, wanene. Muda ni wa Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usiseme kitu ambacho Mungu hajakuambia. Haleluya. Kama Mungu amesema huyu mgonjwa amepokea uponyaji, usianze kusema jioni itafika kama wewe uko salama. Wewe Mungu amesema uponyaji amepata, uacha Mungu atende mengine. Usianze kupeana muda. Wengi tunaanguka kwa kupeana muda. Haleluya. Haleluya. Na inakuwa kwamba watu wanavunjika. Watu wanavunjika. Watu wanatoka kwa imani. Haleluya. Maasi yatakuwa mengi, na maasi yakiwa mengi, upendo wa wengi itapoa. Sasa tunakuwa baridi kwa sababu Biblia, unaona ndoto imesema kwamba usijipende ukose kupenda jirani yako. Maasi inapoingia kanisani, utakosa kupenda jirani yako. Maasi inapoingia kanisani, utakosa kupenda kanisa lako. Utakuwa unasema mimi napenda tu Mungu. Mimi naingia mahali pale, naenda kuombea nafsi yangu, naenda kuombea Mungu wangu, mimi siangalii mambo ya wengine. Haleluya.
Na uamuzi ya kwamba mimi kuingia kanisani kwa sababu najua chenye Mungu ananipigania, mimi naenda tu kanisani nijiombee, niombee nyumba yangu, nikimaliza ibada siongee na mtu, mimi naenda nyumbani. Haleluya. Utakosa kupenda mtu na utakosa kupenda kanisa, umependa Mungu peke yake. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio maasi ambayo itafanya upendo wa wengi ikapoe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumekwasana, tumekwasana, hatuongeleshani. Alafu Mungu amekupa kipawa, lakini hatufanye nini? Hatuongeleshani. Lakini Mungu amefanya nini? Amekupea kipawa. Sasa yule mwenye umuongeleshi, unajua upendo imepoa. Utarukaruka hapo ukiongea, lakini yeye anasema bure. Kama anafanya hivi naongea na mimi, sasa ni maana gani? Bwana apewe sifa. Haleluya. Si unaona sasa huyu mtu amepoa? Yaani umejazwa hata uruke ugonge paa. Huyo amesema huyu bure kabisa. Upendo imepoa kwa sababu ya maasi. Mumejibishana, mkagombeshana, lakini kanisani unapokuja unajazwa, unaanza kutenda kazi ya Mungu. Upendo imepoa kwa sababu ya maasi, yale ambayo mumetenda, yale ambayo mumefanyana, yale ambayo mumeongeleshana, inafanya upendo wa mwenzako inapoa. Haleluya. Hata ufanye nini, yeye anasema mimi namjua. Haleluya. Na usishangae, anaweza kuambia mwingine, unaona huyu anajifanya tu hapa anaomba, lakini hauniongeleshi. Huyu unaona tu hapa anasema Mungu amemuongelesha na mimi aniongeleshi. Hiyo ni maasi. Na ni mtu sasa, mtu ako baridi. Bwana apewe sifa. Hata ukimwambia inua mikono haizi inua, wewe bure, siwezi inua. Hata useme ni Mungu anasema inueni mikono zenu, unaona mtu sasa anataka kuonyesha mimi hata sifuati mambo yako, ana make sure mkono iko chini kabisa, imekauka. Haleluya. Huyo mtu amezima, amepoa. Na amepoa kwa sababu ya maasi ambayo ameongezeka. Kutoongeleana, kutoongeleshana, kutotembeleana, kukosana inafanya maasi inaongezeka, na kanisa sasa tunakuwa baridi. Mtu anafanya kulingana vile anataka. Haleluya. Maasi kuongezeka. Ninasimama nihubiri, ninasimama ninajenga injili, ninasema Yesu amenipa nguvu, Bwana amenipa kibali, Bwana amenipa nguvu ya kuongea, lakini kwa sababu kuna mshiriki nimekosea. Yaani amekaa tu kanisani lakini anasema maliza ukae. Haleluya. Bwana apewe sifa. Mwingine nahubiri anasema pastor, deni yangu utanipea siku gani? Nasema Mungu ametubariki. Kama amekubariki si unilipe deni yangu. Sasa unaona injili yenye nahubiri ndio anasema nini? Anatengeneza mambo yake. Bwana apewe sifa. Hiyo ni maasi. Sasa huyo mshiriki amepoa. Amepoa. Yeye ameingia kanisani, lakini kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya mambo nimemtendea, imemfanya huyo mshiriki hawezi kupokea ile injili. Na amesema kwamba osheni nguo, mpigiwe chakula. Kwa hivyo huyu mshiriki wakati wa chakula anakaa njaa. Yaani unahubiri 45 minutes, mtu anakuangalia tu. Nasema maliza tuimbe tuende. Haleluya. Mimi hata injili yako sisikii kwa sababu kuna deni yangu. Uliongea vibaya kwangu, ulinisengenya. Wewe unakaanga ukiniambia mambo yangu. Kwa hivyo mimi hata sitaki kusikia injili yako. Hiyo ni maasi, inafanya upendo wa wengi inapoa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Tusije tukaleta maasi ndani mwa kanisa, kwa maana tunapoleta maasi ndani ya kanisa, hivyo ndivyo kanisa linazima. Haleluya. Hivyo ndivyo kanisa linazima. Tengeneza amani na mwenzako, tengeneza amani na jirani yako, ili tusije tukaweze kuwa wengine wetu wako baridi, wengine wetu kwa sababu ya mambo tumesikia. Wakati mambo tumesikia kwa watu wakisema juu yetu, unapata ya kwamba watu wanakosa kuamini ujumbe tunayopeana. Haleluya. Vile maji machafu inavyoteremka, kuna Vile ambavyo shetani anataka kuzimisha moto wa hili kanisa, kuna vile ambavyo shetani anataka kuzimiza moto tuanze kutumia moto ya kimwili. Haleluya. Jana nikawa na ufunuo ya kwamba niko mahali tunaombea, tunakemea mapepo, na ikawa kwamba katika ile kukemea mapepo, kwanza walisema, nilionyesha kwamba kile ambacho kinaweza fanya watu moto izime, na hili jambo Mungu amesema kwa kanisa kutoka jana hata leo, shetani kuleta hii maji machafu kwa kanisa ni maroho za uharibifu. Amen. Maroho za uongo. Bwana apewe sifa. Na hata wakauliza swali, nikaona kweli ni ukweli, kwa sababu Roho alikuwa anaongea kwa ndugu Richard wakati anaposimamanga kwa harambee ya pastor, ati nyumba ya mchungaji, anasemanga wandugu 500, wadada 500, wandugu 1000. Alafu nikauliza swali, yeye mwenye anatangazanga kwa madhabahu anatoanga? Sasa nikajibu nikashindwa, sisi simuangalianga kama ametoa. Yeye anakuanga katika kipindi cha Bwana apewe sifa. Kama anatoanga, Richard unatoanga? Bwana apewe sifa. Sasa niliuliza swali kama hilo nikakosa kujibu kwa sababu siangaliange ni nani ametoa, ni nani hajafanya nini, hajatoa. Nasema madhabahu iko na uongo. Bwana apewe sifa. Kwa maana unatangaza na tufanye. Haleluya. Kwa hivyo hayo ni maji machafu ambayo shetani huleta. Anataka kuchafua kanisa, na kila ambacho shetani anakusudia kuharibu madhabahu ya Bwana ni maroho za uzinzi na maroho za usharati. Haleluya. Hiyo ndio mbinu ambayo shetani anataka kutumia kuzimisha moto, tukaanza kutumia moto ya kimwili. Haleluya. Kwa maana tutakapoingia katika uzinzi na usharati, kwa maana inaonekana kwamba watu wazima kidogo, iwapo wataingia kwa uzinzi na usharati, ule moto itazima. Haleluya. Na moto ikizima, tutaanza kuenda kimwili. Nikaonyesha kwamba tunafanya deliverance, na ikawa napoitisha moto, dada mwingine akaniambia wache nikuletee petroli. Mtoto mwingine akanipea magazeti niashe, nachoma pepo na gazeti. Haleluya. Dada akaniletea petroli lita 5, anasema nimwagie pe. Lakini sasa hata mimi nikajiuliza mimi ni mjinga gani? Kwa sababu nilipoangisha gazeti kiberiti ilikataa kuwaka. Nilipotupa petroli, nilikuwa na petroli ilipuke, lakini hiyo kibiriti haikulipuka. Kitu ikaniambia maombi ndio silaha ya kushinda mapepo. Hatutashinda mapepo kwa kimwili. Haleluya. Na shetani ikiwa atazimisha moto, tutashindwa kukemea mapepo. Kwa hivyo maroho za uzinzi ambazo zinatuma kuchafua imani yetu, maroho za usharati ambazo zinatuma kuchafua imani yetu, Mungu atusaidie moto yetu isizime, kwa maana kuna kazi ameweka mbele zetu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Upendo wa wengi itazima tutakaposikia watu wanashirikiana kwa mapenzi kanisani, moto itazima. Haleluya. Tusikubali kanisa, tusikubali, tusikubali hilo jambo. Ndio maana unaona maji machafu, na Mungu anasema ya kwamba nimekwisha kuyaona na ninakata hii maji machafu isiingie kwa kamba zenu, kwa maana shetani anataka kuzimisha moto. Wanashindwa hii moto imewaka namna gani? Wanataka kuleta uchafu katika kanisa, katika madhabahu ya Bwana, ili moto izime. Tusikubali kanisa, tusikubali. Mungu anatuonyesha mambo makubwa. Yayo mavazi ya papo, tutie bidii katika kuabudu, ibada zetu za kuabudu, hayo mavazi, tukaone ufalme wa Bwana, tukaone Mungu akitutendea muujiza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kama uongeleshi mwenzako, ukimaliza ibada mwambie hiyo ujinga nimewachana nayo, wacha tuongee. Mtu asikudharau bure. Haleluya. Maasi, upendo wa watu sije ukazima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Walawi 6:12.
Mambo ya Walawi 6:12. The book of Leviticus chapter number 6 verses 12. Moto usizime. Nataka tuwashe moto. Naona wanatuma magonjwa, wanatuma udhaifu, lakini moto wa Bwana ikiwaka, hakika magonjwa tutayashinda, vita tutavishinda. Ile moto Mungu aliniahidi, hiyo moto isizime ndani mwangu, hiyo moto iendelee kuwaka, wagonjwa wapokee uponyaji, watu wapokee uzima kupitia kwa jina la Yesu. Mambo ya Walawi 6:12.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi. Naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake.
Amen.
Amen.
Na ule moto, Bwana anasema kwamba kuna moto madhabahuni. Haleluya.
Amen.
Kuna moto madhabahuni. Na anasema ule moto ulioko madhabahuni isije ikazima. Ule moto iliyo madhabahuni isije ikazima. Na kuhani asubuhi ataongeza kuni katika ule moto. Na kuhani anapoongeza kuni katika ule moto, atasongeza sadaka, dhabihu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Moto ulio madhabahuni isije ikazima. Moto iliyo katika madhabahu ya Faith Pioneer isije ikazima. Na asubuhi kuhani aashe moto, asongeshe kuni na kitekete sadaka za kuteketeza. Haleluya. Moto tulio nayo Mkristo, moto iko mbele hapa kifuani, ule moto usije ukazima. Kuhani naye ako na juhudi la kumake sure anasongesha sadaka za kuteketeza, dhabihu za Wakristo katika ule moto, hiyo moto isizime, basi akose kuweka, akose mahali penye ataweka sadaka za kuteketeza. Hapo ndipo Wakristo tuna fail mtihani. Kuhani ameasha moto, anaongeza kuni. Kuna dhabihu, kuna dhabihu. Yeye anaasha moto, anaweka kuni, lakini hakuna dhabihu za kuteketeza. Moto inawaka. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba tuombee watu, watu wafunge, na wale watakapofunga wasikose kuwa na dhabihu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo tuna shida, tunataka kwa Bwana, lakini hatujui vile ambavyo tutapokea kwa Bwana. Amen. Neema imetushukia, maji ndio imemwagika. Unapotazama nje, maji iko hakuna nje, lakini kwako maji iko na pressure, na hiyo maji unashindwa utatoa wapi pipe. Pipe inatoka kwa madhabahu, pipe iko kwa madhabahu. Kuhani anasongesha kuni, ulete dhabihu, upokee ile pipe, ile maji kwa mitungi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo pipe utaipokea kwa madhabahu. Hata utafute blanketi, unazuia tu maji. Lakini maombi, hiyo dhabihu itakaleta kwa madhabahu, hiyo dhabihu ni itakaye fungua hiyo pipe na utapata maji kuweka kwa mitungi. Neema imeshukia kanisa, neema imeshukia nyumba zetu, neema imeshukia maisha yetu, lakini tumekosa kuconnect divine connection, kwa maana from the altar to your house, hiyo pipe, baraka zimeshuka, lakini we lack divine connection.
Amen. Amen. Amen.
Unahangaika na pipe. Wewe unapofungulia maji unaona iko pressure, lakini pipe ya kuchota maji hakuna. Haya madhabahu inawadai. Haleluya. Haya madhabahu inawadai kwa sababu wakati utakapo Songesha sadaka za kuteketeza katika madhabahu haya, ndipo unapata divine connection from the altar to the tap. Na sasa maji yanaenda kwa mitungi. Baraka za Bwana zimekwisha shuka, lakini kanisa hatujakuwa na jukumu la kujua tutapata aje hizi baraka ambazo Bwana ametushukia. Haleluya.
Amen.
Bwana anasema kwamba halijakuwa ngumu kupeana watoto, lakini watu wangu wanapofunga mtoe dhabihu katika madhabahu ya Bwana. Unataka mtoto, Yesu utafunga, lakini dhabihu ambayo utaletea kuana teketeze kwa bahasha umeweka 50 bob. 50. Mtoto ni doli. Hata doli ya pesa kidogo ni 250. Haleluya. Hati Mungu, hiyo ni dhabihu nilileta. Hiyo nataka mtoto. Hata Mungu anaona kweli akiwa mbinguni. Are these people serious? 50 bob ndio dhabihu, umefunga siku tatu. Alafu kwa bahasha 50. Haleluya. Haleluya. Mungu anasema tunakosea. Mungu anasema tunakosea. Licha amefungulia mifereji, licha ametuneneshea, lakini divine connection, tunapokuja upande wa madhabahu, tunapokuja upande wa matoleo, wapendwa, tunasemea. Licha tunataka kubarikiwa, licha tunataka moto iwake, moto inazidi kuwaka. Ndiposa Mungu anasema sijashindwa kuwabariki, sijashindwa kuwapea watoto, sijashindwa kuwaponya, sijashindwa kuwafungua, lakini nyinyi ndio mmeshindwa kufanya divine connection na madhabahu yangu. Haleluya.
Amen.
Dhabihu. Kuhani ataasha moto asubuhi. Nalala kanisani kwa sababu yako. Haleluya. Ninaweka kuni, lakini hakuna dhabihu ninawekea kuni. Bwana apewe sifa. Si moto inawaka tu bure. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Moto inawaka bure. Hakuna kile cha kusongesha, cha kuteketeza. Moto inawaka bure. Licha Bwana amefungua mifereji, licha Bwana ametuneemesha, licha Bwana anasema ya kwamba nimewapa nguvu, mtaombewa mtapokea uponyaji, mtaombewa mtafunguliwa. Na mnapoona kweli Mungu atanifungua, mnapoona kweli Mungu ataniponya, why can you come to the altar of the living God na you give out your sacrifice so that you can get that divine connection, na kumwambia Mungu ya kwamba hiki ndicho kitakachofungua maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, tujifunze kutoa. Tujifunze kutoa dhabihu. Mtumishi wa Mungu tunajinyima usingizi kwa sababu ya kuombea vilio zetu, kwa sababu ya kuombea vifungo. Na iwapo tutakuwa na dhabihu ambazo zimetolewa katika madhabahu ya Bwana, ambayo moto utazidi kuwaka, hiyo dhabihu ikiwa moto inawaka, watumishi wa Mungu wanasema kwamba walipovalishwa mavazi ya papo, mtumishi wa Mungu akaanza kuwekelea mikono, na alipowekelea mikono anaona anazunguka zunguka. Hiyo ni moto mtumishi wa Mungu ameiasha. Haleluya. Na hiyo moto inataka mtu wa Mungu abarikiwe. Haleluya. Kwa hivyo unapoleta dhabihu zako katika madhabahu ya Bwana, Mungu amekuja kusema kwamba mmevalishwa mavazi ya papo. Mtumishi wa Mungu nimemtia mafuta, ameasha moto kwa madhabahu. Kwa hivyo huo moto anapowekelea mikono, hiyo moto inajaza watu, hiyo moto inafungua, hiyo moto watu wanapokea uponyaji, waliokuwa na utasa wanapokea watoto, waliokuwa na kazi wanafunguliwa kazi. Kwa hiyo divine connection, we lack divine connection when we come about sacrifice. Hapo ndipo nakosea. Haleluya. Mimi nilisema tutakapokuwa tunafunga, I will be the first person to give out my sacrifice. Haleluya. Nitakuwa wa kwanza kutoa dhabihu yangu katika madhabahu. Si hata watumishi wa Bwana wastahili kutoa, mimi lazima nitoe. Na hata Mungu akaonyesha kwa ndoto ya Tuesday ya kwamba ilikuwa kila mtu analeta chakula. Haleluya. Kila mtu analeta chakula. Na wengine wakauliza, pastor, kama hata wewe umebeba chakula, ni nani atakayeombea? Haleluya. Lazima mimi nataka kubarikiwa, nitatoa dhabihu yangu. Haleluya. Usione kana kwamba ni pastor tu anataka dhabihu siku ya kule, nitatoa yangu. Haleluya. Na nitatoa yangu kwa madhabahu ya Bwana.
Kwa sababu hata mimi nataka ule moto wa utumishi iendelee kuwaka ndani mwangu. Shetani asije akazimishe ule moto ulio ndani mwangu, nikaingia kimwili, nikaanza kutumia nguvu za giza. Haleluya. Lazima nitetee moto ulio ndani mwangu. Kwa hivyo kutoa nitatoa. Na wewe siku tutakapokuwa nafunga, jiandae kwa kutoa. Jiandae kwa kutoa. Tusifanye mzaha kwa matoleo. Bwana apewe sifa. Ndio maana hata ndoto inasema kwa Mungu anasema kwamba wengi wanakosa kunishukuru. Bwana apewe sifa. Niite wakati wa mateso nami nitaitika. Nitakapoitika njoo unishukuru katika madhabahu. Haleluya. Isiwe tu unakuja kupokea muujiza unapokutana na mtumishi wa Mungu kule nje, pastor bado mngali mko mahali pale, nitakuja kutembelea. Hii sio nyumba yangu kuja kunitembelea, hii ni nyumba ya Bwana. Haleluya. Don't make fun of me kuniambia nitakuja kutembelea siku moja. I'm not after that. Mimi nimefanya kazi yangu, Mungu atanipea jawabu yangu. Haleluya. Haleluya. Kanisa tumaanishe, tunapotaka moto wetu izime na tunapotaka Mungu atuongoze, Mungu anasema kwamba madhabahu yake pasije pakazima moto. Watumishi wa Mungu, maombi ya asubuhi kila saa, kila wakati, tuwe na jukumu la kuombea watu kupitia katika dhabihu. Haleluya. Baba, kumbuka fulani, kwa sababu isiyo kwamba umenunua muujiza. Dhabihu hiyo ndio kuhani. Biblia inasema kwamba kuhani atakuwa anaisongesha katika ule moto dhabihu ya kuteketea. Bwana apewe sifa. Tujifunze kutoa. There is power in giving. There is power in giving. Usikae tu na ile imani, Baba anajua. Haleluya. Usiwe na ile imani ya kusema Biblia inasema kuja kwangu aliyelemewa na mizigo nami nitakupumzisha. Baba analeta mzigo, unaleta, madhabahu ya Bwana inakudai. Haleluya. Madhabahu ya Bwana inakudai. Kanisa, jifunze kupokea muujiza. Jifunze kupokea muujiza. Unapokaa, angalia muujiza wangu kwa hili kanisa nitaipata kwa njia gani? Haleluya. Haleluya. Jifunze kupokea muujiza na Mungu atazidi kukutendea makubwa. Kwa hivyo tutakapopanga kufunga kwetu vile Mungu anavyonena, kupitia kwa kufunga kwetu shida zetu zitaondolewa, vilio vyetu vitaondolewa. Ile moto tunayoasha mahali hapa katika madhabahu ya Bwana isije ikazima. Haleluya. Wengi wamezima moto, wengi wako baridi kwa sababu ya makwazo, wengi wako baridi kwa sababu ya vita, wengi wako baridi kwa sababu walisikia wakinena juu yao halafu wakajikwasa. Usije ukajikwasa kwa maana ulisikia ukiongea juu yako. Wewe moto ulio ndani mwako usikubali ikazimishwe kwa sababu ya ulisikia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka tuwashe moto. Kama moto wako ulikuwa umezima, nataka uwashe moto wako. Kwa sababu ulikuwa umejikunja, ulikwasa. Nataka uwashe moto wako. Kupitia kwa hiyo moto ndipo utaona ushindi wa Bwana. Mungu alikuita umtumikie. Haijalishi unapitia katika challenges. Challenges weka kando. Asha ule moto wa imani. Ambia Baba, moto wangu haitazima kwa sababu waliongea vibaya kwangu, kwa sababu waliongeleshi, kwa sababu wamenichukia, kwa sababu wamenikataa. Sitazimisha moto wangu. Baba, nitazidi kukuita katika tanuru la moto. Danieli alizidi kuita Mungu katika tanuru la moto. Shadraka na Abednego waliendelea kumuita Mungu. Haijalishi unapitia katika mambo gani, muite Bwana. Hiyo moto usizimishe, huo moto usizimishe. Hayo maji machafu ambayo shetani alikuwa amekusudia kuingiza kwa kanisa, hayo maji machafu tunaikataa, tunaikataa, tunaikataa. Tuweke wimbo wa kumwabudu Bwana. Watu waashe moto. Kanisa utaendelea, utaelekeza watu kuwasha moto. Utaelekeza watu kuwasha moto makanisa. Watu wawashe moto.
Yale maji machafu ya kuchafua kanisa, ya kuleta confusion kwa kanisa, yasiingie mahali pale, yasiingie mahali hapa. Mungu atuwashie moto wa imani. Mungu atuwashie moto mchana wale, Mungu atuwashie moto, kila vifungo vyote vinachomeka. Asha moto kwa maisha yako, asha moto, washa moto kwa kazi yako, washa kwa ndoa yako, washa moto kwa wokovu wako, usije ukazimike.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu